Matarajio yao kwenye vyama vingine hayakuweza kufikiwa. Yaani majukwaa ya kisiasa kwenye vyama vingine yalipofungwa au yalipotofautiana nao, ACT Wazalendo jukwaa ambayo inawakutanisha wanasiasa wote ambao hawakuridhika kule walipotoka. Sasa kwa aina hiyo ya jukwaa la ACT Wazalendo, nafikiri kwamba itaweza kumsaidia sasa kupigania yale ambayo anahisi kama mwanasiasa anaweza kufanyaje kuyapigania.
Na wenyewe wameweka wazi kwamba mtu akifungiwa madirisha
Njoni kwetu. Yes, ndo namna ambavyo unajua Mtei ni kwamba kila chama kina namna ambavyo kinavyojitambulisha katika jamii. Sawa eh? Yaani kila chama, Chama cha Mapinduzi wao ni chama tawala, chama dola, chama ambacho kimetokana na muunganiko wa vyama vya ukombozi ASP, Afro Shirazi Party na chama cha TANU. Sawa eh? Ukitazama kwa mfano Chadema, Chadema ni chama ambacho kimeundwa na wasomi, wanasheria, manguli wa siasa, watu ambao walikuwa na hamu na tamaa ya mabadiliko. Sawa. Ukiangalia chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kimeundwa na wanasiasa ambao hawakuridhika kule walipotoka. Sasa ni majukwaa ambayo ukitazama yanaundwa na au ina represent, yani inawakilisha aina fulani ya siasa kwenye mfumo wetu wa kisiasa. Sasa hoja msingi ni kwamba kwa maamuzi yake kwenda ACT Wazalendo, sawa, na nafasi ya ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu na ukuaji kama chama, mimi nitakwambia kwamba ACT Wazalendo wamepata mwanasiasa ambaye atawasaidia kuweza kuuza taswira yao kama chama. Nishia kusema hapo kwamba chama ili kiweze kuwa chama kikubwa na chama ambacho kinachokuwa kinahitaji kuwa wanasiasa mashuhuri, kinahitaji kuwa na politician public figure, yani wanasiasa ambao wanafahamika na wanaeleweka siasa zao. Ukiwa nao wanasiasa kama hao 20 kwenye chama chako, inasaidia chama chako kuweza kueneza falsafa, itikadi, misingi, malengo, hata matarajio ya chama chako kwa wananchi.
Kwa
Sasa kwa Mheshimiwa Mpina ambaye ameongoza jimbo kwa mfano Kisesa takriban miaka 20 na aina yake ya siasa ambayo amejipambanua kwenye nchi yetu, kwa chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kinachokuwa sawa kwenye siasa zetu na chama ambacho kinajaribu kinatamani kukua kitaasisi. Sawa, kwa sababu chama lazima kiweze kukua kitaasisi. Mnaanzisha jukwaa la ACT Wazalendo, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kutafuta wanachama mashuhuri. Hatua ya tatu ni kukua kitaasisi. Sasa unakuwa vipi kitaasisi? Unakuwa kitaasisi unapata wanasiasa mashuhuri. Unakuwa kitaasisi kwa kushiriki uchaguzi. Unakuwa kitaasisi kwa kupata 5% za kura kwenye uchaguzi, uweze kupata ruzuku nzuri kuweza kufacilitate shughuli za kisiasa. Kwa hiyo kwa Mpina, nafasi ya kugombea urais kutazama inaweza vile vile ikabadilisha huo upepo wa kisiasa, kwamba upinzani ambao ulikuwa kama sasa utakuwa ni uchaguzi kama upande mmoja, labda Mheshimiwa Mpina anaweza kaja na turufu nyingine ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu.
Ilikuwa ni sasa nakuuliza kama yeye, lakini wote tunamfuatilia. Ni ndoto yake, kwa sababu hatukuwahi kumuona sehemu yoyote akiufikiria urais, na hata fomu yake ya mwisho kuchukua ilikuwa ni ubunge Kisesa Mchungu.
Swali zuri sana.
Urais umekuja ndani ya siku 5
Swali zuri sana. Na hoja msingi kwa mfano Mtei, okay, kama angepitishwa kugombea ubunge ingekuwepo.
kugombea ubunge. Hii ndoto ya urais ilikuwa inaenda wapi?
Sasa umeona sasa, okay, na hapo ile swali sasa unalijibu yapi ni malengo ya mwanasiasa?
Hii haiwezi ikatupa tafsiri kwamba bado vyama vya upinzani havina watu.
Hiyo mimi nilisema juzi kwamba vyama vya upinzani vinatakiwa kuandaa makada, sawa, na makada hawa watakiwa wakue.
Manake kama mmekaa kwenye chama miaka 5 hii ya kufanya siasa, nafika mwaka wa 5, siku za mwisho kabisa mpaka mchakato wenu umeshafungwa, mnapata mtu mpya, mnampa fomu urais, alafu atapitishwa, atakuwa mgombea urais.
Mnavizia. Na hiyo inakuonyesha vile vile Chama cha Mapinduzi kinaamua hata mwelekeo wa siasa ya vyama vya upinzani, kwa sababu makada wao wanatoka kule. Yaani makada wanatoka Chama cha Mapinduzi hawakuridhika kule walipotoka, wanakuja upinzani. Na mwelekeo wa upinzani kwenye uchaguzi mara zote. Kwa mfano, kuna mwanasiasa ambaye aliwapa impact kubwa kama Mheshimiwa Lowassa 2015 wa upinzani tangu 95, maana ni hakuna.
Hamna.
Kwa uchaguzi wa mwaka 2015 uliamuliwa na makada wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo inajitokeza mwaka 2020 pale ambapo hayati Bernard Membe akahamia ACT Wazalendo. Vile vile siasa za upinzani ACT Wazalendo ziliamuliwa na Bernard Membe ambaye ni CCM. 2015, si ndio? Tunaelekea kwenye uchaguzi, anakuja mwanasiasa mwingine. Sasa je, swala msingi, vyama vya upinzani havina mkakati wa kuandaa wanasiasa mashuhuri ambao wanaweza kupambana na chama tawala? Swala la kwanza. Swala la pili, Je, Chama cha Mapinduzi ndio kina wanasiasa maarufu zaidi ambao wanaweza kubadilisha mwelekeo wa kisiasa kuliko vyama vya upinzani? Swali la tatu, kwa nini malengo ya mwanasiasa huyu ni yapi? Sawa? Je, malengo ya mwanasiasa huyu ni kwamba of course mwanasiasa anatafuta jukwaa kwa sababu vyama ni jukwaa. Sisi nchi yetu hakuna hoja ya private candidate, yani mgombea binafsi.
Binafsi, yeah.
Kama tungekuwa na mgombea binafsi, maana ni kwamba tungekuwa na watu wengi mashuhuri huko walipo ambao wanajihisi wao kujitathmini wanaweza kugombea nafasi ya kisiasa, wagombea kama wagombea binafsi. Wenzetu Marekani, wenzetu Ujerumani. Sawa, lakini sisi kwetu unahitaji kutafuta jukwaa na mtu mmoja kwa mfano akawaza. Na mimi hiyo hoja nilifikiria kimkakati. Kwa mfano, kwa mtazamo ambao wameuchukua Chadema for instance, wa no reform no election. Je, kama wangechukua mtazamo tofauti, yani wa kupigania kile wanachokiamini na wakiwa wanaweka shinikizo kuelekea katika uchaguzi mkuu. Maana vile vile unaona watu kama wakina Mpina labda wangefikiria tofauti.
Tofauti.
Kwa kama chama kingepata wanasiasa wengine mashuhuri zaidi. Sasa hii kwa ACT Wazalendo wao wamepata turufu. Sawa, unapata mwanasiasa ambaye hauendi kumfundisha siasa, anajua yes,
Ndio platform iliyopo karibu ya kwenu.
kwa sababu of course yeye mwenyewe amepima upepo. Mwanasiasa mzuri lazima ufanye upembuzi wa kimkakati wa upepo wa kisiasa. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama akigombania nafasi ya urais itakuwa ni marejeleo ya mwaka 2015, 2020 na 2015. Lakini vile vyama vya upinzani vijitathmini namna gani kama vyama vinaandaa makada wao kushindana na Chama cha Mapinduzi.
ACT pia jana wakampokea kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi mstaafu ndugu Jamali Ruambo ambaye amejiunga pia na chama hicho jana.
Jana
Moja kati ya makada wengine waliopokelewa jana ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Na leo wana mkutano mkuu, kwa hiyo najua mambo yote watayatangaza pale na tutajua kama watamteua sasa Luhaga Mpina kupeperusha bendera.
wataweka wazi pale.
Tutajua, lakini aliyekuwa amechukua fomu alikuwa ni kiongozi wa chama Dorothy Semu.
Yes, kiongozi wa chama Mheshimiwa Dorothy.
Kwa hiyo atabwagwa waondoke na Mpina, ni swala la kusubiri. Sasa inaweza ikapigia mstari zile tetesi za kwamba kulikuwa kuna mvutano mkubwa wa kuamua Mpina kugombea urais au la.
Yes, kwa sababu kwa ACT Wazalendo katika uchambuzi wa kimazingira tayari kuna wagombea wawili Zanzibar, makamu wa kwanza wa rais na huku kiongozi wa chama ndo walikuwa washirika wazi zaidi, na kuna vyama vyao ndo walikuwa wanaonekana wameshika mwamvuli.
Ameshika mwamvuli.
Sasa kuja kwa Mheshimiwa Mpina vile vile inaenda kubadilisha upepo wa kisiasa ndani ya chama, kwamba wale ambao walikuwa wanafikiria kugombania urais, sasa kuna mwanasiasa mwingine anakuja zaidi ambaye anakuja kutuletea kitu kingine, kwa sababu Mheshimiwa Mpina anakuja kuletea uzoefu mwingine, sawa eh? Anakuja kuletea siasa nyingine, anakuja kuletea exposure nyingine ndani ya chama chako. Kwa hiyo kwa ACT Wazalendo, kwa chama ambacho kinachokuwa kitaasisi, sawa eh? Chama kinakuwa kitaasisi, kuwa na wanasiasa wa aina hii kwao ni faida, ni turufu kuelekea uchaguzi mkuu.
Nikaikumbuka jana, niliona baadhi ya watu wakiwa wanatumatuma picha mitandaoni za zikionyesha zamani kidogo, ikimuonyesha Zitto Kabwe, Luhaga Mpina na marehemu Geoffrey Kunjombe wakati ule wa yale masakata sakata yao yale. Akasema kumbe watu wanafukua mapema hivi. Hawa kumbe ni ndugu. Haya bwana, magazeti pia yameandika mengi kwelikweli. Nipashe wameandika vigogo yamewakuta mawaziri wa bunge wazoefu Tanzania bara na Zanzibar wanasa kura za maoni CCM, waliohamia Chadema, waliohama Chadema wapenya, Tabora anguko kubwa, wakongwe wawili wanusurika, Vunjo yadumisha utamaduni, kila muhula na mbunge wake. Wana ukurasa wa pili na watatu wa Nipashe wameandika na wapo mawaziri ambao wameanguka kwenye hizi kura za maoni. Dastan Kitandula, Nadiri Abdulatif Yusuf, Cosato Chumi, Juma Makungu Juma, Stanislaus Nyongo na Shamata Shaame Hamis wametajwa hapo, lakini waliotoka Chadema na wakapeta kwenye kura za maoni ni wawili, Kunti Majala na Jessica Kishoa. Lakini pia wapo wanawake waliong'ara kutoka viti maalum hadi ubunge, Mariam Kisangi Temeke, Munde Tambwe Sikonge, Mariam Ditopile Kondoa mjini, Lucy Mayenga Kishapu na Subira Mgalu Bagamoyo. Wameandika Nipashe. Lakini Mwananchi wameandika panga la wajumbe la fyeka wakongwe. Wamo naibu waziri watano, wabunge wakongwe wakiwemo wa viti maalum waliofukuzwa Chadema, wengi wasubiri huruma ya vikao vya uteuzi CCM. Funga kazi ni Uhuru ameandika kwa wajumbe, unaweza ukasoma pia kwenye ukurasa wa pili.
Gazeti la Uhuru. Lakini pia wabunge 47 naibu mawaziri wa 8 hoi. Habari Leo wameandika hivyo kutokea kwenye ukurasa wao wa pili. Wabunge waliohama Chadema wengi hoi. Sio wengi, ni Esther Bulaya, Esther Matiko. Hao ndio walikuwa wakitazamwa zaidi kwenye kura za maoni. Wabunge wa wajumbe wamesema subiri kwanza.
Barcelona ya CCM.
Barcelona hii.
Barcelona kina Xavi, Iniesta, Messi.
Barcelona, Xavi, Iniesta na Messi. Wanasubiri huruma kuna gazeti limeandika hapo wanasubiri huruma
Huruma. Hapo sasa hivi kilichobaki, kwa sababu wajumbe hapo washaamua.
ya ngazi za juu.
Sasa hivi kilichobaki hapo ni huruma, vikao vile vikuu sita vya chama vya maamuzi. Kwa sababu hayo si maoni ya wajumbe wenyewe wanavyoona kuna mitaa yao, kuna mjimbo yao.
Kwengine kuliko nishangaza ni Iringa. Iringa mjini.
Kwa mchungaji.
Wamenishangaza kwamba wale wawili mliokuwa mkifikiria ni ushindani mkubwa.
Nilikuwa naambia jana Samu hapa kwamba kwa hali ambayo inaendelea kule kwa of course kwa Iringa mjini ilishangaza. Unajua matarajio ya watu wengi ilikuwa ni mpambano kati ya mbunge, sawa, na Msigwa.
Na Msigwa. Lakini wote wawili hoi.
Sasa wote wawili ukitazama amekuja jina lingine kabisa ambalo kwa macho ya kawaida ulikuwa ulifikiria.
Wote wawili ulikuwa utarajie.
Sasa vile vile nakuonyesha vile wajumbe nao hawatabiriki.
Wajumbe wenyewe ni watu ni watu na mawazo yao.
Yaani wajumbe wenyewe ndio wanafikiria na wao wana mawazo yao, mbona wanafikiria.
Ni watu na mawazo yao.
Lakini mimi sikufichi Mtei, wajumbe walichokifanya. Wajumbe walichokifanya ina maana kubwa sana katika majimbo yao.
Na hiyo pia inawafundisha hata wagombea kwamba wananchi wanataka nini.
Mawaziri wameanguka. Mawaziri wameanguka mzee.
Inawafundisha pia wananchi wanataka nini. Unajua ukiona umeongoza sehemu miaka mitano, sema mitano ya kwanza, alafu karudi wakakunyima, kuna namna unatakiwa ujifikirie.
Sasa wajumbe leo wanawanyima mpaka mawaziri mjomba.
Wale ndio maana nilisema wale ukienda wale hawajui kama wewe una umuhimu gani kwenye mambo mengine huko. Wenyewe wanajua wewe ni mbunge wao. Wanakuadhibu kama mbunge. Kwa namwambia mtu jana kwamba katika kitu ambacho wajumbe hawajui, wajumbe sio followers. Yaani ukiwa na wafuasi mtandaoni hamna mjumbe hata mmoja aliyemfollow mtu. Usijidanganye kwamba followers wako kuna mjumbe. Wajumbe kwanza hawana smartphone wale, wale zile simu za hivi.
Haya smartphone. Sema nimeona katika huu mchakato kuna wale ambao walishindwa mwaka 2015. No, mwaka 2020. Mwaka huu wamechomoza kwenye kura za wajumbe.
Sasa
Inaonyesha vile vile kwa walikuwa wanajipanga.
kinachosubiriwa sasa hivi ni kuona kama utaratibu wa CCM wataufanya kama 2020 wa kufanya maamuzi tofauti na wajumbe.
2020. Wa saba na kuwa wa kwanza.
Wa saba na kwa wa kwanza, hata kama watafanya hivyo, lakini kama wakiamua kwenda na wa kwanza wa kwanza, maana hiki ndicho kilichotokea.
Watafanya hivyo. Na yake ndio kilichotokea.
Unawashauri nini mtu kama Bulaya na Esther Matiko kwa mfano ikitokea kura za wajumbe zimeheshimika?
Siheshimika. Wanatakiwa waendelee kujenga chama kwa sababu unajua kwa hali ya sasa hivi ya vyama, kazi kubwa sana kwenye chama ni kushika dola. Sawa eh? Na mnashika dola kwa kuhakikisha kwamba mnamuunga mkono mgombea wa chama husika. Na good enough ni kwamba Chama cha Mapinduzi wao washatangaza mgombea wao. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi kwa makada wa chama na wanachama ni namna gani ya kuweza kuisoma ilani, namna gani ya kuweza kutengeneza mikakati mikubwa ya kampeni, namna gani ya kwenda kumsaidia mgombea urais ili aweze kushinda na kuungwa mkono mbele ya macho ya Tanzania. Kwa hiyo kwa wajumbe walichokiamua na wagombea ambayo vile ambavyo walitarajia, mimi kwa ningewashauri namna gani wanajipanga kuweza kutumia uzoefu wao, kutumia nguvu zao, namna gani kama chama chao kinaweza kushinda, kwa sababu mnaposhinda serikali maana ni kwamba mnapata fursa ya kuongoza serikali, mnapata fursa ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo makada kutazama na kutazama CCM ni wengi kabisa, wengi ni maarufu, mawaziri, wabunge, makada wastaafu.
Wananchi.
Kuna nafikiri kwamba una jukumu la msingi sasa hivi kuangalia mbele namna gani tunaweza kuuza ilani, kumuunga mkono mgombea wetu na kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi Oktoba ambayo imetangazwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Haya bana, taarifa nyingine kwenye magazeti ni zile zile, Mpina hatua rasmi ACT Wazalendo. Unaweza ukaisoma kwenye Nipashe, lakini habari Mwananchi wameandika NLD yaandika ilani yake ikiangazia ajira ya elimu bora. Unaweza pia ukaisoma Mapinduzi, Polepole avuliwa hadhi ya ubalozi. Unaweza ukaisoma pia askari 6 matatani kutoweka dereva wa bodaboda. Unaweza pia ukaisoma kwenye Mwananchi kwa ukubwa kabisa. Lakini pia nyumba ya mjane yanusurika kuuzwa kwa utapeli wa ndugu. Unaweza ukaisoma pia Kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo, wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Habari Leo wenyewe wameandika mpango wa maendeleo miaka 5 kukamilika Novemba. Unaweza pia ukaipitia hapo na maeneo mengine mengi. Chana aagiza ulinzi tija, sawa. Lakini pia kimataifa, Mchungu, nimeona malalamiko ya India wakiilaumu Marekani kwa kuwazuia kufanya biashara na Urusi. India wenyewe wanalalamika. Nini kinatokea?
Yes, unajua ni kwamba kwa kinacho katika hoja kubwa hapo ni vita ya Urusi na Ukraine. Sawa, ambayo tunafahamu wote kwamba Urusi amewekewa vikwazo vya kimagharibi. Sasa Marekani na jumuiya za kimataifa wamekuwa wakiwashutumu na kuwalaumu na hata kuwaadhibu watu wote ambao wamekuwa wakifanya biashara na nchi ya Urusi. Na kama tunafahamu kwamba Urusi ni taifa ambalo lina tija kubwa ya ulinganifu ya mafuta na gesi. Na taifa kama la India ni taifa ambalo haliwezi kuacha kutokufanya biashara na Urusi kwa sababu wao wana viwanda, wao uchumi wao unategemea mafuta, wao uchumi wao unategemea gesi. Na kwa Urusi wao, kwa Rais Vladimir Putin ameweka wazi zaidi kwa mataifa marafiki, mataifa ya China, mataifa ya India, mataifa ya Afrika, mataifa ya Asia, kama wanataka kuja kufanya biashara na sisi, sawa, wamepunguza bei ya gesi, bei ya mafuta. Kwa mataifa kama China, India, mataifa ya Afrika yamekuwa ni wanufaika wakubwa wa gesi na mafuta ya Urusi. Sasa kwenye uchumi mtei, vita maana ni uchumi. Hauwezi kupigana vita kama una fedha. Sasa unaponunua mafuta kwa Urusi, maana ni kwamba unamsaidia Urusi apate fedha apigane vita dhidi ya Ukraine.
Fedha. Ukraine.
Lakini vile vile unamsaidia Urusi vile vikwazo vya kimagharibi visiwe na msingi wala maana katika uchumi wake. Na ndio maana inashangaza tangu vita imeanza mwaka 2022 uchumi wa Urusi na sarafu ya Urusi inaitwa Russia ruble imeendelea kupanda thamani dhidi ya sarafu ya dola, kwa sababu mkakati wa Putin alijua ataanzisha operation, kwa sababu kwa Warusi hawaiti ni vita, inaitwa ni operation. Operation kukomboa ukanda wa Donbas, sawa eh? Sasa alijua kabisa kwamba ataanzisha operation, akianzisha operation ataikiwa vikwazo. Sasa na operation make au vita ni jambo la kimkakati. Yaani huwezi kuanzisha vita mtei kama sio mwana mikakati. Unapoanzisha vita lazima una alternative kwamba nikikuwa vikwazo alternative yangu itakuwa ni ipi? Kwa Urusi alijua kabisa kwamba kwa sababu India ni soko watu bilioni 1.4, China ni soko watu bilioni 1.5. Na ni mataifa ambayo yana uchumi mkubwa yanakuwa vizuri.
Tano.
Kwa wataniwekea vikwazo, marafiki zangu ni wakina nani? Kwa sasa hivi Urusi anafanya biashara zaidi na China na India. Sasa hiyo kwa Trump ambaye amempa Putin siku 30 na juzi amepunguza mpaka siku 15, ikapelekea maneno mengi sana kati yake yeye Rais Putin na Rais Trump na kiongozi wa Baraza la Ulinzi na Usalama Medvedev, sawa, Dmitry Medvedev, kwamba hawa India wamekuwa wakimpa kiburi nani? Vladimir Putin. Kwa hiyo hichi kinachotokea ni katika ile dhana ya diplomasia, mambo matatu: boycott, kuna kitu kinaitwa sanction na divestment. Yani tukikufanyia boycott tunakususia, tunakutenga, hatushirikiani na wewe, sawa? Tukifanyia divestment, zile shughuli zote za kiuchumi ambazo tumewekeza makampuni yetu tunayaondoa ile mitaji katika nchi yako, lakini vile tunakuwekea sanction. Sasa sanction, kuna sanctions za kiuchumi, sanctions za kisiasa na sanction ambazo wamepewa Urusi. Kama lingepewa taifa lolote lingine lolote hapa duniani, taifa lolote lingekuwa ni failed state, yani taifa ambalo limeanguka. Vikwazo ambavyo amewekewa Urusi ni taifa moja tu ambalo wanaweza kuhimili, taifa la China. Vikwazo 500 wakina Putin, viongozi wa bunge la Duma wamewekewa vikwazo vya kutokusafiri. Sawa eh? Sasa hiyo hali ambayo unapitia Urusi, kama lingepewa taifa lolote lolote duniani, taifa hilo lingeanguka, kwa sababu Bwana Mtei, vikwazo navyo ni vita. Yaani kuna vita za kiuchumi na vita za kisiasa. Kuna watu hapo front wanapigana Ukraine, ile nao ni vita. Lakini kuna watu wanatumia misuli yao ya kiuchumi na mifumo ya kiuchumi kukuadhibu katika uchumi wako. Na bora vita na bora vita vya moto, yani risasi. Vita vya kiuchumi ni vibaya zaidi, kwa sababu vita vya kiuchumi vinaenda kuhatarisha maisha ya watu, maisha ya watu yanakuwa ni magumu, lakini vile vile taifa lako linashindwa kuhudumia wananchi wako. Sasa katika hali hiyo inapelekea wananchi hata kugeuka serikali zao.
Wananchi wake.
Haya bana, hayo ni machache kati ya mengi ambayo yapo kwenye wino mzito. Sitarejea hapa kwa ajili ya lenzi. Endelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683 80 29 66. Usiache kufanya hivyo kwa sababu ndio sehemu ambayo pia tunatazama wewe pia unafikiri nini. Lakini pia kumbuka kwenye ukurasa wetu wa YouTube tupo live kabisa. Tuandikie maoni kupitia EastAfricaRadio pale na mimi nitakuwa nikiyaona vizuri. Nimekuona Juma Semindo anasema hongera ACT kwa kumpata Mpina, hilo ni jembe. Haya, Jonas Patrick anasema Mpina, Gwajima na Polepole, anasema mara wote ACT. Hussein Balozi wa Ilemi Mbeya bwana anasema huyu Mpina afu kuna Gwajima na Polepole hawa nawaona. Steven Kudaka, kwani Chauma walijiondoa siwasikii? Anauliza. Sawa, asante kwa swali lako pia. Tutakuja kuendelea kuwepo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
92.1 92.1 EastAfricaRadio Mwanza. Mwanza.
Together tunawakilisha. This is
East Africa Radio.